Bato lililopo kwa sasa watu wameweza kuangalia pande mbili kwa viongozi hawa, yaani nikianza na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye na yeye ameingia kwenye bato la wananchi, lakini pia na wadau wa kisiasa, huku watu wakitaka kuweza kuona je, katika kampeni za kila mmoja kuweza kunadi chama chake kutakuwa na ubunifu gani wa yale maneno ya kuweza kuingia katika ushawishi kutoka kwa wananchi, licha ya kwamba pia RC kutokea jiji la Arusha ambaye ni Paul Makonda Baba Kegan ambaye na yeye ameweza kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha baadhi ya wadau wa kisiasa kuweza kuona kwamba ni wakati wake sasa na yeye kuweza kutamba katika majukwaa tofauti tofauti, ambapo watu wengi wamekuwa wakimpa imani kwamba Paul Makonda amekuwa ni kama dawa na amekuwa ni kama mwiba katika chama cha CCM. Hivyo kama ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo na hata vyama pinzani inabidi viendelee kujipanga kwa uhakika na umakini zaidi katika majukwaa ya mikutano ya kuweza kunadi zile sera na kampeni zaidi ya mwaka 2025. Na katika nukuu ambayo pia aliweza kufanyiwa Tundu Lissu ambaye baada ya kile kilichokuwa kinazungumzwa kwamba kulikuwa na tetesi ya kukumbwa na rushwa ndani ya Chama cha Demokrasia mpaka kikaweza kupelekea kwamba inaweza ikamgharimu yeye kuondoka ndani ya chama na kwenda katika chama kingine, mpaka ikaweza kufikia hatua watu wakawa wanaamini kwamba Lissu huenda akaenda katika chama cha CCM, ila yote yanawezekana. Kikubwa ni maamuzi na ustahiki wa kile atakachoweza kukiona, kama ni wakati sahihi wa kuweza kuhama ama kuto kuhama. Kwa hiyo jibu sahihi itaweza kupatikana katika mwaka 2025. Je, Lissu atasimama katika pia chama gani kuweza kunadi sera za ugombea urais? Nafikiri ni swala la muda.